Ya uwindaji haramu inapata kupigwa jeki. Mbali na hayo ni kwamba sasa tuangazie mashindano ya Afrika ya kaskazini mwa Kenya. Ni kwamba timu moja ilifanya vizuri, lakini kuna mchezaji mmoja ambaye ameonekana kuwa mchezaji mahiri sana na mchezaji mzuri. Britney Nyaboke aliibuka kuwa mchezaji bora katika mashindano ya Chapadimba kaskazini mwa taifa la Kenya. Timu hii yake Britney ama Britney mwenyewe anasema kwamba ana imani kwamba miaka ijayo kwamba atashinda mataji mengi, atachezea timu ya taifa mbali na kucheza Ulaya.
Kenye ilini inspire kucheza football ni najua shule huko hivyo Nakuru, kila mtu, hakuna mwenye anakukriticize ama mwenye anakupressure mbona unacheza ball kama huko hivi Northeastern Wajir. Hapa hivi kuna challenges vile tulianza. Kwa hivyo hata madhe hawezi kuuliza, but hapa hivi hadi community wanaanza kuuliza, cheki huyu dem amevaa short, anaenda wapi? Anaenda football. As in wanaona kama ni kitu yenye si normal. Dem anacheza ball vipi? Hapa challenges ni mingi, specifically culture. Najua hapa hivi most of the people tunaishi nao, they are Somalis, their culture. As in they don't allow a girl to play football. Again, most of them they are Muslims. Na sisi hapa ni Christians na wanaona hadi dressing code, unajua footballer tunavaa tu tunajiachilia, si ndio? Alafu ukienda futa, as in kama umedress hivyo, unaanza kuulizwa mbona umevaa hivi, as in wanakuangalia hadi wewe you don't feel comfortable vile umevaa ukienda futa. Ya challenges, jua tena si kama uko hivyo Nakuru, hapa hivi jua ni kali tena training we don't have your time as students kukuja kucheza. Most of the time tunakuja Saturday na nayo ni saa 8, nayo jua ni ya sola. Here in Northeastern, I want to inspire other girls. I want to make sure that be it a Somali, a local, an unlocal from Wajir. Nataka pia as in your mindset yenye iko kwa akili ya watu, hiyo mindset chafu ati dem hawezi cheza futa iondoke, na in the next 5 years everybody akuwe free vile ana dress akienda futa, because ukienda futa si ati unaenda kufanya kitu mbaya, si umevaa tu jezi yako safi unaenda kucheza. Most valuable player MVP wa Chapadimba, tulikuwa players wengi but it's an achievement. Mi peke yangu ndo nilichaguliwa. Again, watanipatia scholarship ya kuendelea na my education, of which background yenye most of the footballers hapa tunatoka, at least they'll support me.
Jamii ya Omogusi iko kila mahali kaskazini mwa Kenya, Wajir, yupo Britney Nyaboke. Jeff Mogido kwenye studio. Haya, tuangazie taarifa inayoambatana vile vile na Chapadimba. Ni kwamba kwa miaka mingi imekuwa ni kaida sana kuona watoto wa Kiislamu hasa wasichana wamevaa buibui wakicheza soka. Imekuwa ni suala ambalo wazazi wamepigana nalo kwa muda mrefu, lakini katika jamii za watu wa kaskazini mwa Kenya haswa Wajir wamekubali kwamba watoto wa kike wa Kiislamu wana nafasi, wana talanta na wanaweza wakacheza mchezo wa soka, ukipenda mpira wa miguu ama mchezo wowote ule. Ndio maana Uba Mumin ambaye ni mchezaji wa zamani anawahimiza wachezaji wa kaskazini mwa Kenya kwamba wana nafasi ya kucheza na hata kutambulika. Tumsikize Uba Mumin.
As a footballer, I started this mentality. It's all about mentality, first of all, playing football. I started having this mentality when I was at a young age, very young. I used to play with boys uko home. So there's ups, there's some challenges, which kuna ups and downs always. And when we usually play with the boys, we were so young, we usually play and you see some old guys, they usually go to maybe to my father. My father is an educated person. Obviously, he will understand. And if you tell you have this talent, I want to do this, is a person who will support. Will tell you, do not stop, just go on. Since I got that encouragement from my dad, I've never stopped. I played, there's some information he was being given by the locals, as in, your girl is playing with boys. Obviously, achievement is about winning. Obviously, you'll not win every day, but when you have that beautiful moment, you winning, you see you guys are going. I think even my team, they are going to Sweden. There's a cup which is going on. They will going to play in Sweden, if I'm not wrong. Yeah, they are going there.
But initially, I usually work and I play. So sometimes I omit, I will not go to play, I will not go to field sometimes because of the work I got. But initially, right now, I've become a bit old. I'm 23 years old, and I want to stop playing, but I don't want to stop having that talent. I just want to share with these girls. And I was planning even to start a coaching sessions there in Nairobi so that maybe I'll come a coach one day. Why Northeastern is not among this football girls team? And ni nini ambayo inaweza fanya sisi pia tusikue na hawa wasichana wenye watacheza mpira? So I was having that mentality. I've talked to some of the principals, shared some ideas. Kuna ile kuogopa culture. It's not about religion. If kama unajifunga umeona that lady from Morocco, she's a Muslim. She was the first hijabi girl, I think so. Yeah, she was the first hijabi girl. And mbona sisi tusicheze tukijifunika bado? That culture things ndio inaturudisha nyuma. That mentality ya watu kuwa nao ati sisi ni Waislamu ama sisi we are Somali girls, we cannot play. So I'm here and my role is just kuondoa that mentality that a Muslim lady or a Somali lady cannot play. You see, to motivate girls, obviously, if they see me playing, they will come.
Uba Muumini ameweka wazi kwamba si dini, ni tamaduni, kwamba mtoto wa kike hafai kutangamana na watu wengine, haswa kushiriki mchezo ama mpira wa miguu ama mchezo mwingine ule. Lakini Uba Mumin ana imani kwamba hiyo kaida, huo mwiko na hiyo tamaduni siku moja itaondokea na mtoto wa kike wa Kiislamu atakuwa na nafasi kabisa ya kujiunga na wenzake ili kupata mafanikio. Sasa tuangazie timu ya Kenya Morans ambayo imetajwa hii leo, kikosi chake cha